Magharibi ya Kenya imewaagiza Gavana Fernandes Barasa wa Kakamega, mbunge Peter Oscar Nabulindo wa Matungu na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa kufika katika kituo cha polisi Kakamega ili kuandikisha taarifa kuhusu ghasia zilizotokea Matungu wakati wa mazishi juma lililopita. Kamanda wa polisi Kiprono Langat amesema barua rasmi zimetumwa kwao wakitakiwa kufika kesho kuandikisha taarifa kuhusu vurugu hizo ambazo zimesababisha majeraha kwa watu 100 wakiwemo maafisa 7 wa polisi. Aidha, watu wawili wamekamatwa na uchunguzi unaendelea, huku Langat akionya kuhusu wanaochochea vurugu kwenye mkutano ya hadhara. Aidha, amesema watakamatwa na kufikishwa mahakamani.
It must go on record that this fair and progressive process.
Waambia hawa wafuatao wafike katika makao makuu ya polisi katika eneo la Magharibi upande wa DCI tarehe 11, yani kesho. Hawa ni gavana wa Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, mbunge wa Matungu anaitwa Mheshimiwa Oscar Peter Nabulindo, na aliyekuwa waziri wa zamani wa mchezo anaitwa Rashid Echesa. So tunawatarajia hao kesho wafike katika makao makuu ya upelelezi katika makao makuu ya polisi ya Magharibi ili watueleze yaliyojiri. Vile vile tumeanza msako kutafuta wale vijana ambao walizua vurugu, na hivi sasa tuko na wawili, na hiyo operesheni itaendelea mpaka tuhakikisha kwamba wale vijana wote wamekamatwa. Zaidi ya watu 100 walipata majeraha mbalimbali, na hawa hawakuwa kwa vita, walikuwa wamekuja kuomboleza. Ile harakati ya kujaribu kuweka amani katika eneo hilo, pia maafisa wangu waliumia majeraha madogo madogo na wametibiwa na saizi wameruhusiwa kutoka hospitali. Askari 7.
Mbali na taarifa hiyo, kwingine.